Mwana kandanda ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Mchambuzi Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kama Rafael 14 ameandika, miaka ya nyuma Waitaliano walisifika sana kwa kuwa na safu bora ya ulinzi ambao waliibiza sana jina la Catenaccio. Wao waliamini kwenye safu yao ya ulinzi hata maji hayapenyi. Siku zote ili uwe na safu bora ya ulinzi unahitaji vitu vitatu: pressure, cover na balance. Exactly. Jana Yanga waliingia na mfumo wa Kiitaliano Centanation na walifanya kazi kweli kweli, huku wakishambulia kwa mashambulizi ya kustukiza, yani counter attack. Inawezekana Mamelodi wangepewa hata dakika 200 nyingine wasingepata bao mbele ya Yanga. Jana Mamelodi wakiwa na mpira, Yanga walikaa kwenye mfumo wa 4-4-2 mid block, mpira ukivuka kati, Lomalisa na Job wanaingia ndani kama center back na kutengeneza idadi ya mabeki wakati wa nne, yani Job, Nondo, Baka na Joyce Lomalisa Mutambala. Kisha Musonda na Maxi Nzengeli wanashuka chini kama fullback ambao wanaziba mapengo ya Job na Lomalisa ambao wameingia ndani. Mamelodi walijaribu kuongeza idadi ya watu kwenye box la Yanga, Zwane, Shalulile na Costa, ila Yanga walikuwa compact sana. Alafu safu yao ya ulinzi ilishifti vizuri kwenda ulalo wa wima, vertical na horizontal. Pia waliweka pressure cover ya balance kwenye kila eneo. Hiyo ndio Yanga ya Gamondi dhidi ya Mamelodi ambayo imecheza dakika 180 bila kuruhusu goli. Unaweza kutuandikia kwenye comment section, je, Gamondi huyu ni bora kuliko makocha wote wa Young Africans waliopita? Kwani watu kibao wamekula zaidi ya 5G kutoka pale Mamelodi Sundowns. Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.